Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ajili hamjaonja shida, basi mnaona kwamba amani ni kitu rahisi tu. Niwaulize kwamba haya, Simba hawakuingia kwa ajili waliambiwa kwamba hakuna mechi. Nani anawapa nguvu Yanga kuingia pale wakati wameshaambiwa, mamlaka wameshaambiwa kwamba hakuna mechi? Kama sio kutafuta vurugu ni kutafuta nini? Haya yameisha. Siku pili yake hao hao Yanga wanachukua basi, whether wametoka hapa Jangwani au wametoka kule, wanaifuata Simba Sports Arena pale Mo. Kama sio kufanya uchochezi ni nini? Je, ingekuwaje kwamba hiyo basi imefika pale na watu wa Simba wangekuwa na hasira au wangevunja vioo au wangechoma moto, ingekuwaje? Navyoona mimi kwa kweli sikulala jana usiku kwa kuanza kuangalia scenario ingekuwaje, kwamba wao wamechoma basi pale, watu wa Yanga wangetafuta basi za Simba alafu wangezichoma, alafu hapo ndio fujo inaanza. Hamwangalii nyinyi viongozi ambao imepewa zamani kwamba hili linaweza likatokea. Vitu vidogo tu. Ulaya kule watu si mnasikiaga mara nyingi tu kwamba mashabiki wanaanza kupigana mpaka wanauana. Sasa mnataka kuleta hivi kutokana na vitu vya kijinga jinga tu. Halafu wanazungumza tu maneno kwamba sisi hatutakubali kwamba na nini na tusipopata pointi tatu. Wewe ni sawasawa kwamba umepangiwa kesi, umeenda mahakamani, hakimu hakuja, alafu unasema bana, mimi lazima apate hukumu yangu. Sasa utapataje hukumu wakati hakimu hajakuja? Ni sawasawa kwamba unaingia uwanjani unaambiwa usiende, alafu unaenda uwanjani unasema mimi nataka pointi zangu tatu. Refa hayupo, atakayekupa hizo pointi tatu ni nani? Maana mnaleta mambo ya kijinga jinga. Mtu mzima kama sitaki wataje jina, maana hata kuwataje jina naona kwamba najizalilisha. Wanakuja kuo usikubali, usikubali, usikubali maana yake nini? Usipokubali ina maana kwamba TFF wasipokubali utafanya nini? Kila siku mtu hakubali anaanza fujo. Sasa wewe ndio chanzo cha fujo, kwamba ikitokea fujo tutajua wewe ndio chanzo cha fujo. Tuwe watu wazima. Sisi tulikuwa tunaogopa kwamba amani ya nchi hii inaweza kutokana na dini, kwa ajili tumegawanyika nusu kwa nusu. Lakini viongozi wakakaa kabla ya miaka 20, wakaunda kamati, wakaangalia hatuna tatizo la amani kupitia dini. Lakini mimi naona wazi kabisa hii ni hatari kubwa ambayo mnacheza nacho. Muliro rafiki yangu, ndugu yangu, lakini kwa hili amekosa. Mama juzi juzi tu tuliona wakati
Shoga yangu we, mambo yamejipa. Wewe endelea na ubishi wako hapo. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imeshatoa ruzuku ya kulipia asilimia kubwa ya mitungi hiyo. Sisi tunachangia kidogo tu. Wewe unadhani ningepata mimi mtungi kwa pesa ile? Haya, ona mambo. Hilo, hilo, hilo.
Lishawaka.
Limewaka ndio, unacheza na gesi.
Basi nipeleke na mimi nikachukue shoga yangu.
Haya maharage nusu saa nyingi yameiva faster tu.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.